Tayari sasa.
Bali leo ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ningependa pia hao wanakijiji hapa wafahamu kwa nini Waislamu wanafunga. Maana waje wasije, sauti wanasikia huku kijijini. Wajue kwa nini Waislamu wanafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua wengine huwa wanaona kama ni mzaha ama mchezo. Kwanza, mwezi huu ni mwezi ambao Allah anasema nini? Ni mwezi unaoitwa nini? Kwanza katika Qur'ani sura ya 2 aya nambari 183. Tungependa sana wasiokuwa Waislamu pia wafahamu kwa nini Waislamu wanafunga katika mwezi kama huu. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini,
mmelazimishiwa kufunga saumu
mumelazimishiwa kufunga saumu. Kutiba alaikum siyam. Yani ndio ndo waginya no nginya muhinge. Mumelazimishiwa kufunga saumu
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu,
ili mpate kumcha Mungu.
ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza hii huku kufunga sisi Waislamu sio tumeanzia. Allah anasema tumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale wa kabla yetu, ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu. Ina maana wa kabla yetu walifunga. Kwanza sisi tunafunga katika huu mwezi. Huu mwezi unaitwa mwezi gani? Sura hiyo ya 2 aya nambari 185. Teremka chini.
Qur'ani 2:185 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema nini? Naam.
Mwezi huo mliambiwa mfunge
Mwenyezi Mungu anasema mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani.
ni mwezi wa Ramadhan ambayo imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani.
Tulia. Kumbe sababu kubwa ya kufunga huu mwezi, moja wa sababu ni kwamba ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremka. Waislamu wanasherehekea kuteremka kwa Qur'ani. Qur'ani imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kenda ama mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Kiislamu ni sawasawa na kalenda ya Kiyahudi, iko na miezi 12 na siku 360. Tofauti na kalenda ambayo tunayoitumia ya Januari, Februari, Machi, April mpaka Disemba. Hiyo kalenda iko na siku 365 na quarter day, something impossible. Ndani ya kalenda ambayo tunatumia ya kidunia utakuta kuna mwezi wa tarehe 31. Kama jana ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 5. Something impossible, kitu ambacho hakiwezekani. Katika majira ya Mwenyezi Mungu hakuna tarehe 31. Hakuna hata mwanasayansi anaweza kuprove date 31 ndani ya kalenda, hata asomee wapi, hakuna. There is no proof. Mwisho wa mwezi ni tarehe 30 ama tarehe 29. Ndiposa utakuta Waislamu ili wajue tarehe 1 ama wajue mwezi umekwisha, wanaangalia mwezi. Ndiposa Allah ameumba mwezi, ameweka vituo tofauti tofauti, crescent moon, gibbous moon, full moon. Mwezi umegawanyika vipande tofauti tofauti ili tujue masiku, ujue leo ni tarehe gani. Kwa wataalamu hakuna siku imefika tarehe 31. Mwisho wa mwezi ni tarehe 30 ama 29. Na ndiposa kalenda ya kimungu iko na siku 360. Kalenda ambayo ni ya Gani? Iko na siku 365 na quarter day, na hii quarter day sijui walipima vipi. Hatari. So Waislamu wanafunga katika miezi 12. Kuna mwezi wa 9 ambao ni mwezi wa Ramadhani, na Allah amesema tumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale wa kabla yetu, ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwanza iko na tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni takwa, kumcha Mwenyezi Mungu. Tafsiri ya pili ni ili tuweze kuepukana na maradhi. Hii ni tafsiri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema tumelazimishwa kufunga ili tuweze kuepukana na maradhi. Na Allah ametangulia, amesema kama kutiba ala alladhina, kama walivyolazimishwa wale wa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Ikiwa sisi Waislamu tunafunga katika mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, je, wa kabla yetu walifunga katika mwezi wa 9 ili maneno haya ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani yawe kweli? Kuprove Qur'ani kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anaposema jambo hakosei, ni kwamba wa kabla yetu waliambiwa wafunge mwezi wa ngapi? Kitabu ni Yeremia 36 aya yake ni ya 9.
Yeremia 36:9 inasema, basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda,
36:9. Ndio. Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda,
katika mwezi wa kenda,
katika mwezi wa kenda, mwezi wa 9, sawa sawa na sasa hivi tuko katika mwezi wa kenda katika kalenda ya Kiislamu. Teremka chini.
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu,
Watu wote waliokuwa na huu mwezi wa kenda ulioko katika Biblia sio Septemba. Ikiwa unapiga unasema ilikuwa Septemba, leo uje uniprove mimi utanibatiza. Mimi nitakupatia miezi yote 9 ya Biblia. Hakuna Septemba, hakuna Januari, hakuna Februari katika miezi ama katika kalenda ya Biblia. Niko na miezi yote 12 ndani ya Biblia. Kwa hivyo katika mwezi wa kenda, teremka chini,
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda,
wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
takbiri, wakapiga mbiu za kufunga mbele za Bwana. Kumbe walifunga mwezi wa 9. Sisi Waislamu tunafunga mwezi wa 9, kumaanisha Allah aliposema mumelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa kabla yenu, hayo ni maneno ya kweli, hayana shaka. Tena katika aya nyingine ndani ya Biblia Allah ametumia neno lile lile aliyotumia ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'ani anasema kutiba alaikum siyam, ametumia neno siyam, saum. Ndani ya Biblia ametumia hili hili neno katika kitabu cha Yoeli 1:14.
Yoeli
Yoeli 1:14
1:14 inasema, takaseni,
inasema nini? Mungu anasema takaseni,
takaseni saumu,
takaseni saumu, fanyeni saumu kuwa takatifu. Ndio mwezi unaitwa mwezi mtakatifu wa Ramadhani. Takaseni saumu, fanyeni kufunga kuwe kutakatifu. Alafu tukishafunga tufanye nini? Teremka chini.
iteni kusanyiko la dini,
Tukishafunga tuite kusanyiko la dini. Watu wa dini wakusanyike pamoja, Waislamu wakusanyike pamoja. Mkishafunga iteni kusanyiko la dini, wazee
wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi,
na wakusanye wenyeji wote wa nchi,
waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu
waende katika nyumba za Bwana Mungu wetu, waende nyumbani. Unajua, unaposikia nyumbani kwa Bwana Mungu, sio mbinguni. Kwani utaenda mbinguni labda upate mabawa. Kuna nyumba ambazo ni za Mungu. Wazee wakusanye watu waende katika zile nyumba za Mungu,
na kumlilia Bwana.
na watu wamlilie Bwana, sio wamuibie Bwana. Wengine wanakusanyika wanamwibia.
Hawezi iba. Ushasikia zile zimekuja?
Nimesikia sikia mwalimu.
Ulimwona Goliath?
Nilimuona, nilisikia za Goliatho.
Alisikia nini?
Alisikia Injili.
Alisikia dhitima. Cheza kama unapigwa radi. Dhitima. Hiyo chocho ataiba vipi? Ni gospel. Mungu anasema watu wafunge, wakishafunga waende nyumbani mwa Mungu na kumulilia Mungu. Nyumba za Mungu ni zipi? Qur'ani 72:13
72:13 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasema nini? Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi. 18.
72:18.
Ndio.
Na kwa hakika misikiti yote
Na kwa hakika misikiti yote iliyoko duniani yote ni ya Mungu.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo nyumba za Mungu ni misikiti. Mkishafunga mwende katika nyumba za Mungu mkamulilie Mungu. Ndiposa Waislamu ukesha usiku wakimulilia Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wanakumbuka uteremsho wa Qur'ani. Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, ameteremsha Qur'ani katika usiku mmoja wa Lailatul Qadr. Leo wengi watajiuliza, vipi tufunge mwezi mzima wa Ramadhani na Qur'ani imeteremka katika usiku mmoja? Na iliteremka vipi katika usiku mmoja? Huu usiku mmoja Allah anaoutaja hapa ni kutoka katika arshi ya Mwenyezi Mungu mpaka mbingu ya kwanza. Qur'ani iliteremka katika usiku mmoja unaoitwa Lailatul Qadr. Kutoka katika arshi mpaka mbingu ya kwanza, kutoka katika mbingu ya kwanza mpaka katika kifua cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani iliteremka kwa miaka takriban 23. Miaka 13 katika mji wa Maka, miaka 10 Qur'ani ikateremka Madina, ikiwa na sura 114, kitabu ambacho Allah anasema dhalikal kitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, ambacho kinaongoza mutakin, wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Imeteremka pole pole kwa miaka 23, lakini imeteremka kwa siku moja, usiku moja, kutoka katika arshi ya Mwenyezi Mungu mpaka katika mbingu ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa sawa na Taurati ya Musa iliteremka katika mwezi wa Ramadhani. Msomaji, Qur'ani sura ya 7 aya nambari 143.
7:143 Kitabu ni cha Qur'an.
Ndio. Ehe.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema nini? Ehe.
7:43.
Ndio.
Na alipofika Musa katika miadi yetu na Mola wake akazungumza naye.
Ndio. 144.
44.
Ehe. Tulimwahidi Musa.
42.
Ndio.
Na tulimwahidi Musa siku 30
Na tulimwahidi Musa siku 30
afanye ibada moja kwa moja.
afanye ibada moja kwa moja. Musa alipewa kwanza ahadi ya siku 30, alifunga siku 30 katika ibada yake moja, ilikuwa ni saumu, na tutaangalia ndani ya Biblia. Afanye ibada moja kwa moja. Ehe.
Siku 30 afanye ibada moja kwa moja, kisha tumpe Taurati,
Ndio. Alipewa siku 30 afanye ibada moja kwa moja. Kisha Musa baada ya ile ibada ya siku 30 akapewa Taurati. Ehe.
na tukazitimiza kwa 10.
Na Mwenyezi Mungu akatimiza zile siku kwa 10, ikatimia miadi ya Mola wake siku 40. Je, Biblia inasema nini? 9:9 kitabu ni cha Kutoka kama sikosei, ama Kumbukumbu 9:9.
Kutoka Kumbukumbu la Taurati 9:9 inasema hivi, Kumbukumbu la Taurati 9:9 Inasema, na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe,
Ndio. Ehe. Inasema nini? Ehe. Ndio. Ehe. Musa alipokwea kwenda mlimani kupokea Taurati, bao za mawe, ehe,
nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi,
nazo ni bao za agano ambazo Bwana alifanya nanyi.
ndipo nikakaa mle mlimani
Ndipo Musa akakaa pale mlimani siku 40
siku 40 usiku na
Kula wala kunywa maji, alikuwa katika saumu. Japokuwa Musa alifunga usiku na mchana, sawia na Yesu alifunga usiku na mchana. 4:1 Mathayo.
Mathayo 4 mstari wake wa kwanza inasema,
Kuna mwingine atauliza, ikiwa Yesu alifunga usiku na mchana na Musa alifunga usiku na mchana, kwa nini nyinyi Waislamu hamfungi usiku na mchana? Kwani mimi Musa? Siku 40 wewe jaribu ufunge usiku na mchana, hata utamaliza ya 10 haujaenda wewe. Wale ni manabii wa Mungu. Sisi hatukuamuliwa tufunge usiku na mchana. Nitakuonesha wana wa Israeli walifunga vipi. Teremka chini.
kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi,
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
akafunga siku 40 mchana na usiku.
Pia Yesu sawia na Musa alifunga siku 40 mchana na usiku. Kwa nini sisi Waislamu hatufungi mchana na usiku? Tunafunga mchana, usiku tunafungua. Kitabu ni Waamuzi 20:26.
Waamuzi
20:26.
20:26.
Mambo yote Waislamu wanafanya yako katika Biblia. Hakuna mambo ambayo Waislamu wamebuni. Waislamu yote ndio wafuasi wa Biblia. Wewe umezoea kurukaruka, umetoa wapi kwa Biblia? Nyimbo tu nyingi. Napiga magoti naita Mwokozi, tazama yeye. Yeah. Napiga magoti naita Mwokozi, tazama yeye. Nipige randawe Mwokozi fundi wa mbao nipige. Hebu Yesu akuje kidogo akwambie, kijana, hatunasema nini? Nipige randa. Yesu akwambie, hebu kijana inama achukue randa. Wewe mwenyewe ungeingia mitini. Unaomba kitu ambacho uwezani nacho. Teremka chini.
Waamuzi 20:26 inasema, ndipo wana wa Israeli wote
Inasema nini? Ndipo wana wa Israeli wote
na hawa watu inasema ndipo wana wa Israeli wote na hawa watu wote wakakwea wakaenda Betheli
na hao watu ndio wakakwea wakaenda Betheli na kulia,
na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana,
wakaketi hapo mbele za Bwana wakafunga.
wakafunga siku hiyo hata jioni.
Hata lini? Wana wa Israeli walikuwa wakifunga hata jioni, yaani mchana, jioni ikifika wanakula. Mwingine atasema Waislamu wanatuchezea chere, mchana mzima hadi akuli, lakini usiku ile chakula anakula inatosha hata ukae wiki moja hujakula. Hebu leo mtihani kidogo tu, jaribu wewe mwenyewe ambaye si Muislamu, ushinde mchana mzima hujakula wala kunywa maji, alafu jioni saa 1 uletewe sapa hapo. Kama unamalizaga sinia mzima, nina uhakika utakula kuota ama nusu. Hawezi kula sana. Mtu amefunga hakuli sana. Tena katika tafsiri ya Mtume anasema ili yule mwenye kufunga anaepukana na maradhi. Inasemekana kwamba hata wanasayansi na madaktari wote wanatuambia ukila chakula, kila ukila chakula, kuna chakula ile inagawanywa, kuna nyingine inafanya kazi kwa mwili wakati huo, nyingine inapelekwa store na nyingine inatoka nyuma ikiwa uchafu. Sasa ukizoea kula vile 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 vile, ile store yako itajaa. Kile chakula ambacho kinawekwa store hakipatiwi nafasi ya kutumika katika mwili wako, kinakaa pale kinajazana mpaka kinaanza kuoza. Ndio unasikia mara ulcer, mara kansa, sijui blood pressure, unaanza kupandisha vitu kila dakika. Lakini ikiwa wewe unafunga hii funga ya mwezi mmoja, ile chakula ambayo ilikuwa imewekwa kwa store, unajua kawaida damu inasafiri katika mwili wetu throughout, na kusudio la kusafiri damu inafanya kazi. So inapozunguka ile damu, ikikosa kitu ya kubeba, inabeba zile uchafu uchafu ziko, inapeleka kwa figo. Ile uchafu inaenda inaoshwa, inakwisha, maradhi unakuwa hauna. Lakini ukizoea kubugia kubugia, na ndio hata wale ambao ni wagonjwa, Hata Waislamu ambao wako na blood pressure ama Muislamu ambaye yuko na ulcer, katika mwezi wa Ramadhani huwa hapati, huwa kama ni pressure iko chini kabisa. Hiyo hiyo Mtume anasema tuweze kuepukana na maradhi. Tena Mungu anasema nini? Hii funga faida yake ni gani? Mojawapo wa faida, inapandisha imani ili mpate kuwa na takwa, mumche Mungu. Je, Yesu anasema nini? Ukifunga utakuwa na imani ama hauna? Kitabu cha Mathayo 19:17 ama 17:19. 19 inasema nini?
17:19 Mathayo inasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema,
Wanafunzi wa Yesu waliletewa mwana mtoto ambaye huyu mtoto alikuwa na pepo bubu, hadi alikuwa na jini alizungumza. Hilo sijui hilo linatolewa vipi, labda mashehe hapa masharifu watueleze. Bubu, yani pepo bubu, alisemi bwanangu. Hilo ukiliuliza wewe ni nani? Hakuna kusema. Wanafunzi waliletewa, Mathayo akajaribu, in the name of Jesus, toka! Wapi? Jini alitoki. Petro akaletewa, Petro akajaribu, oh shindwe, toka! Wapi alikutoka? Yesu alipoletewa yule jamaa, Yesu alimwamurisha yule pepo, wewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Yule pepo mchafu akatoka akamtoweka. Ndio wanafunzi wakashangaa, wanamwendea Yesu kwa siri wakisema, ehe.
kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema,
Wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa siri wakasema,
mbona sisi hatukuweza kumtoa?
kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Kali kitu tanao takomoruta. Ehe.
Yesu akawaambia,
Yesu akimera, ehe.
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Nĩgũkorwo wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini, mũtirĩ na wĩtĩkio, upungufu wa imani yenu, imani hamna yenu kidogo. Petro alishindwa kutoa pepo, Mathayo alishindwa, Yohana wa Zebedayo alishindwa. Itakuwa Moiro. Moiro ndiye atatoa wakiwa na Awolo. Kwanza Awolo alipata kizaazaa juzi Nigeria. Alikuwa ameenda Nigeria kuponya kule, vile amezoea kuponya na sarakasi hapa Kenya. Anaponya wagonjwa hakuna. Ameenda Nigeria, ameletewa mgonjwa halisi, tena ilikuja na ambulance. Wi wi wi, amekuja mtume kutoka Kenya. Mtume kazi anaweza, kazi ipo. Ambulance imekuja wi wi wi. Awolo akaletewa mtu na mashera, ndio huyo, mponye huyo. Alitoa jasho nyeupe. Alikuwa karibu kupigwa. Hiyo iko updated, hata kwa gazeti ilikuwa. Amejaribu kutoa wapi? Na unajua wakishindwa unasema huyu mgonjwa hana imani, amepungukiwa na imani. Sasa mgonjwa na aliyewima, nani hana imani? Mgonjwa hata kama ni kafiri mbaya, akiwa pale kitandani unasikia Nyasaye konya, Nyasaye konya, Mungu saidia. Hakuna mgonjwa hajui Mungu. Hata kama wewe unakufuru Mungu kiasi gani, ukifika pale kitandani kwa machela, hapo ndipo matamshi yako yote ni Mungu, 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 Mungu saidia, kaiteithia, kaiteithia. Alafu Awolo anasema hana imani huyo. Hizo ni sarakasi. Kama Awolo anaweza na wengine, mimi husema na natoaga mfano, wanakujaga hapa Uhuru Park, Uhuru Park mpaka Kenyatta National Hospital nadhani ni 2 km 3 km, kidogo sana unatembea miguu. Kwa nini aje Uhuru Park badala aende Kenyatta National Hospital? Na pale ndipo pana wagonjwa. Aingie in the name of Jesus. Ward one out. Huyo tunajua kweli huyo ameiva, huyo sawa. Huyo hata sisi Waislamu tunaweza kufikiria mambo mengine. Tumjue vizuri. Mtu anaenda hospitalini ward one out, wote wanatoka. Huyo hata angepewa wizara na serikali ya Uhuru, angekuwa waziri wa afya, madawa hakuna kuagiza tena.
Ukimwi hizi tembe za kumeza meza hakuna kuleta tena. Yeye anapewa hiyo pesa yote ya madawa, bajeti ya hospitali anapewa yeye, hakuna kuitisha tena. Kwa hivyo wanafunzi walishindwa kumtoa, wanasema nini? Teremka chini.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu,
Ndio mlishindwa kumtoa kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Imani yenu ni kidogo sana. Teremka chini.
kwa maana amin amin nawaambia,
Yesu anasema kwa maana amin amin nawaambia,
mkiwa na imani
mkiwa na imani
kiasi cha punje ya haradali,
kiasi cha punje ya haradali, yaani mkiwa na imani kidogo kama mchele,
mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule,
mtamwambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao mlima utaondoka,
na utaondoka, wala haitakuwa neno lisilowezekana kwenu.
wala hakutakuwa neno lisilowezekana kwenu.
Lakini namna hii haitoki
Lakini hivi hivi hawezi kutoa pepo
ila kwa kusali
isipokuwa kwa kusali na kufunga.
na kufunga.
Yesu anasema imani inapatikana kwa kusali na kwa kufunga. Ukisali na ufunge unapata imani. Na Mungu anasema mkitaka wasamehe makosa yenu kwanza fungeni. 2:12 Yoeli.
Yoeli 2:12.
Ndiyo
Yoeli 2:12 inasema,
mada ya saumu, Yoeli 2:12.
lakini inasema 2:12, lakini hata sasa asema Bwana,
Ndiyo. Lakini hata sasa anasema Mungu,
nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote
nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga.
na kwa kufunga.
Mungu anasema tumrudie kwa mioyo yetu yote na kwa kufunga. Baada ya Waislamu kufunga, kuna siku utasikia wakisema mwezi umeonekana, mwezi umeonekana. Kwa nini? Baada ya kufunga Waislamu wanaingia katika sikukuu. Hii sikukuu inajulishagwa ni nini imefika. Yoshua bin Sira 43:6.
Yoshua bin Sira
Yoshua bin Sira 43:6.
43:6.
Nini inajulisha kwamba hiyo sikukuu imefika?
Inasema Yoshua bin Sira
Ndiyo. Yoshua bin Sira 43:6.
43:6.
Ndiyo.
Inasema hivi 43:6 Yoshua bin Sira, mwezi nao pia huangaza kwa wakati wake,
Inasema nini? Mwezi nao pia huangaza kwa wakati wake,
ili kutawala nyakati
ili kutawala nyakati
na kwa ishara ya ulimwengu.
na kuwa ishara ya ulimwengu.
Kutoka kwa mwezi ni dalili ya sikukuu.
Kutoka kwa mwezi ni dalili ya sikukuu. Ukitaka kujua sikukuu imefika, unaangalia mwezi. Kutoka kwa mwezi ni dalili ya sikukuu. Ni sikukuu gani tunasherehekea kwa kuangalia mwezi? Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 16:14.
Kumbukumbu la Taurati 16:14.
Ndio. Namuona Sharifu Omar ameletwa na gari kubwa. Teremka chini.
Inasema 16:14, nawe utafurahi katika idi yako.
Ndio. Na wewe utafurahi katika Idi yako. Hii sikukuu inayosherekewa baada ya kuona mwezi ni sikukuu ya Idi ambayo ni karamu ya Bwana, Hosea 9:5.
Hosea 9:5. Hosea 9:5.
Ndio. Hosea 9:5.
Hosea 9:5 inasema hivi, nafika mwalimu
Ndio. Harakisha, nataka nikaribishe maswali.
9:5,
Leo tunaonyesha watu wa Kayaba, tulikuwa tusafiri lakini bado tunataraji pengine tutasafiri leo leo. Teremka chini.
mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Ndio. Mungu anasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Kwa hivyo baada ya kufunga mwezi wa Ramadhani, Waislamu wanaona mwezi, wanasherehekea sikukuu inayoitwa sikukuu ya Idi, Idul Fitri. Hiyo ni Biblia inafundisha, sio Qur'ani. Qur'ani hata haijasema tusherehekee Idi. Idi tunaipata katika hadithi za Mtume, lakini Biblia ndani yake kumbe inasema watu washerehekee Idi. Lakini wewe badala ya kusherehekea Idi Unasherehekea Pasaka. Pasaka sio yako. Pasaka yenyewe unasema ni kifo cha Yesu. Yaani wewe unasherehekea mtu amekufa. Yaani wewe wakue ukenage ona Kamau arakuire, Kamau arakuire. Unahitaji bakora mwanangu. Utasherehekea ni kifo cha mtu. Labda basi hawa walikuwa jambazi. Jambazi pia akiuliwa watu hufurahi. Lakini mtu mzuri akifa watu wanasikika na kulia. Leo ati wewe unasherehekea kifo cha Yesu. Hatari. Mwingine akisherehekea ni Christmas. Unasikia Mary's child Jesus Christ was born on Christmas Day. Nani alikuambia hivyo? Christmas kwanza hakuna maandiko, hakuna maana Yesu alizaliwa Christmas. Kwanza wacha kuzaliwa Christmas. Ona andũ matiũĩ Yesu aciarĩirwo ha. Angĩkorwo nĩ ũĩ Yesu aciarĩirwo ha, ndĩrakũhe ngiri oro rĩu. Nani anajua Yesu alizaliwa mahala gani? Yesu aciarĩirwo ha? Niko na zawadi 1000. Nani anajua? Nani anajua Yesu alizaliwa mahala gani? Mkristo anajua Yesu alizaliwa mahala gani? Niko na 1000 leo, nataka kupeana zawadi. Mama, unajua? Haujui? Huyo dada. Dada. Amekwenda. Wewe brother, habari gani? Njoo unisalimie, unataka kutoroka. Yaani unaitwa usalimiane unakimbia. Oka, oka. Shika. Ke. Shika uniambie. Njoo watu wote wasikie. Karibia msikitini usiogope. Hapa sio kwa Alshababu. Hawa wako hapa Waislamu ni wapenda amani. Hawa walipui mtu.
Alizaliwa kwa zizi la ng'ombe.
Mama, unaitwa nani kwanza?
Patricia. Patricia.
Patricia. Karibu sana kwanza msikitini. Usituogope sisi Waislamu hapa Kayamba, tunapenda amani na tunawapenda ndugu zetu na dada zetu wa Kristo, kwa sababu sote ni wa baba moja Adam na mama moja Hawa. So usiwe na hofu hata kidogo. Kwa hivyo unasema Yesu alizaliwa kwa zizi la ng'ombe, si ndio?
Ndio.
Nani anasema mama amepata? Ai, haujapata. Hebu tuangalie kwa Biblia. Hebu muoneshe hapo kwa Biblia. Karibia hapo uone. Chungulia tu hapo. Kuna ile kiti moja ya plastiki nilikuwa nimeiona. Soma, maana huyo mama kukaa hapo mtihani. Soma kitabu cha Luka 2:6.
Luka 2:6.
Huyo anasilimu tunamuita Fadhuma. Teremka chini.
Fazumu 2:6.
Ndio.
Ikawa katika kukaa huko,
Ikawa Mariamu katika kukaa huko,
siku zake za kuzaa zikatimia,
siku za Mariamu za kuzaa zikatimia.
akamzaa mwanawe kifungua mimba,
Mariamu akazaa mtoto wake kifungua mimba, first born.
akamvika nguo za kitoto,
Akamvika. Unaona hiyo process, mtoto amezaliwa, amevalishwa napkin, sijui papa, usiende bado hatujamaliza.
Akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Akamlaza. Patie dada Patricia. Huyu mtoto amelazwa wapi? Kwa hori ya ng'ombe, si ndio?
Ndio.
Kumbe kwa hori ya ng'ombe mtoto amelazwa, sawa?
Ndio.
Alizaliwa wapi ili alazwe pale? Maana pale kalazwa. Mtoto amezaliwa akatayarishwa vizuri. Unajua mtoto akizaliwa kwanza lazima aoshwe, si ni kweli? Hiyo Biblia. Kaa hapo kidogo, kuna kitu nataka nikuoneshe. Unampenda Yesu dada?
Ndio.
Mia kwa mia. Kaa tu kidogo hapo. Kaa tu kidogo, usiwe na hofu. Pole pole tu. Unampenda Yesu kabisa?
Ndio.
Hata mimi nampenda Yesu. Hiyo ni Biblia, iangalie vizuri. Hii kwanza ni version hizi mpya mpya.
Hiyo hata hakuna Mkristo anaweza piga. Hizi ni zile mpya mpya za sasa hivi. Umeona?
Ndio.
Sasa unaniambia unapenda Yesu. Unajua Yesu kuna maneno alituachia. Alisema nini? 14:6 Yohana. Msikilize Yesu pole pole. Mimi sitakutoa nje ya Yesu, nitakubakisha kwa Yesu, nitakuweka kwa Yesu.
Yohana 14 mstari wake wa 6 inasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Ndio. Inasema nini? Ehe. Ndio. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba.
ila kwa njia ya mimi.
Patie maiki. Hiyo maneno naamini kwamba Yesu ni njia, na wewe huwezi enda kwa Mungu mpaka ufuate njia ya nani?
Ndio. Ndio. Yesu.
Ya Yesu. Sawa? Ina maana kama Yesu alienda kanisani, twende wapi?
Kanisa.
Na kama Yesu alienda kwa msikiti, twende wapi? Tuangalie Yesu alienda wapi. Mapito ya mtikisa. Teremka chini. Ile 16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu.
Ndio
Inasema hivi 4:16,
inasema nini? Kitabu cha Luka.
akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie dada Patricia. Yesu tabia yake alikuwa anaingia katika nini? Sinagogi. Unaijua ni nini? Haujui. Asante sana. Hebu muoneshe nyuma ya Biblia kwanza tujue sinagogi ni nini. Hapa tunasoma maandiko. Watu walizoea kuimba tu.
Msikiti wa Wayahudi.
Wa Wayahudi. Yesu alikuwa Myahudi, sawa? Akaingia ndani ya msikiti. Eh? Ati? Hiyo ni Bible ile ya kanisani. Ni ile ile ya kanisani. Hiyo hiyo hiyo. Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti
Msikiti, sawa? Na wanaoingia msikiti kina nani?
Wayahudi.
Wayahudi kabila, kama Wajaluo, Wakisii, Wakamba, Wakikuyu, wale ni makabila, sawa? Wayahudi ni kama kusema Wakenya. Subiri kidogo. Mkenya akiingia kwa msikiti anakuwa dini gani? Mkenya akiingia kwa msikiti anakuwa dini gani? Eh?
Muislamu.
Na Myahudi akiingia kwa msikiti. Kwa hivyo Yesu aliingia kwa msikiti kumaanisha Yesu ni nani?
Muislamu.
Na kama unapenda Yesu na wewe utakuwa nani?
Muislamu.
Eh?
Muislamu.
Je, uko tayari kuwa Muislamu kama Yesu? Eh?
Tunafuata Yesu ndio.
Na Yesu alikuwa anaingia wapi? Na wewe kama unafuata Yesu, akienda Ashir, Alio, Adek, Agoy, Abishi, akiingia msikitini na wewe utaingia wapi?
Umo umo.
Je, uko tayari leo uingie msikitini uanze kuvaa kama Baba Mariam? Uko tayari? Yesu anasema hivi 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo Mtakatifu.
Sio kuimba tu. Mimi napenda Mwokozi, yeye yu mwema, na kwenda na mbele mbele, na kwenda na nyuma nyuma, na upande upande, chini chini mpaka chini. Hiyo sio kupenda Yesu. Yesu hapendwi kwa kuibiwa. Yesu hataki kutumbuizwa. Yesu anataka kufuatwa. Teremka chini.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe maiki. Wewe na mimi tujifundishe kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa sababu Yesu ni mpole.
Inatakana tujifundishe kwa Yesu. Akienda kwa kanisa tunaenda kanisa, akienda kwa msikiti tunaenda wapi? Lakini tumeona alienda wapi? Uko tayari kufuata Yesu kwa msikiti? Hivi kuna mwenye swali huko? Hebu nione Waislamu wangapi? Ala, mkono chini. Hebu nione Wakristo wangapi? Sio Wakristo, sio Waislamu. Hata baba umesilimu. Huyu baba yetu amekuwa Muislamu. Huyu amefunga kitambaa hapa. Barikiwa sana mama. Anafaa silimu, tumuite Hadija. Umri huo ni umri mzuri sana. Ukiitwa Hadija unaenda peponi direct. Ni wewe mama. Ukiitwa Hadija alafu funge kitambaa mzuri, peponi direct. Hakuna kitu kingine. Dhambi yako yote inafutwa. Ndio Uislamu. Uislamu ni neema. Wasemaje dada, tukutafutie buibui nini ukuwe Muislamu, ufunike nywele. Unajua ni makosa mwanamke kukaa kichwa wazi. Unajua hivyo? Sikiliza Biblia 11:5, kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Haujui, pengine wewe umekaa hivyo kwa sababu hujui, mimi nakujulisha.
11:5
Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu wa Korintho
Wakorintho wa kwanza.
11:5.
Hii kazi zako zina teremka chini.
Bali kila mwanamke asalipo
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu ni nini?
au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Ni aibu. Kumbe mwanamke kukosa kufunika kichwa ni nini? So hii aibu tunataka utoe. Kutokea leo huo unafunika nini? Hiyo ni mafundisho ya Biblia. Kuna mwenye swali? Hapo unajua wengine unamsalimia na kimbia, unashindwa kweli umebeba tear gas. Ama ujapo. Naomba tusalimiane baba. Ukaungeidie. Eli. Ole baito. Ole ole. Huyu sio msichana, huyu ni baba mama yangu. Habari baba. Unajua Biblia inasema kitu. Hebu kaa hapa nikuoneshe Biblia inasema nini. Kidogo, dakika moja. Dakika moja. Biblia inasema nini? 19:32, kitabu ni Walawi. Kuna kitu Biblia imesema, ndio nikakutoa hapo nikakuleta hapa.
Walawi ngapi?
Ndio. 19:32 Walawi
19:32 nasema,
inasema nini?
mwondokeni mtu mwenye mvi,
Ndio. Unasikia? Biblia inasema tuondokee mtu mwenye mvi,
heshimuni uso wa mtu mzee.
tuheshimu. Biblia mama, chukua tu. Biblia inasema tuheshimu uso wa mtu mzee. Wewe sio kijana, ni mama yetu. Lazima tukuheshimu.
Tuheshimu.
Sasa baba yangu amesimama huko na kijana ako na kiti, hiyo ni heshima? Hiyo sio heshima. Ndio nikakuitia kiti hapo. Na sijui baba, hii mahubiri ya Waislamu unayasikia aje? Ushawahi yasikia tena? Haujawahi.
Sijawahi.
Na wewe ni baba kutoka maeneo gani katika nchi yetu ya Kenya?
Kitui.
Kitui kwasiata. Leweze Gikuyu kabisa kidogo. Mama, unashiriki kanisa gani?
New Apostolic Church.
New Apostolic Church, kanisa ya mitume. Hiyo kanisa iko Ukambani, walijenga Jangwani kule kumekauka kauka ndio walijenga Jangwani, na barabara hii ya Kisumu, ukitoka Kericho mpaka Kisumu town, hiyo barabara yote ni New Apostolic Church. Utaziona hata barabarani kila town ziko hapo, kanisa ya mitume. Hivi niulize, Yesu alikuwa anaenda hiyo kanisa ya mitume? Una uhakika? Mama, nataka nikuoneshe ndani ya Biblia mahala Yesu alikuwa anaenda. Ile kitabu cha Luka mpaka 16. Brother wa Kinyasa, Bwana Yesu asifiwe. Njoo usilimu leo. Wewe utaishi Mkristo mpaka lini?
Usilimu anze Ramadhani ufunge. Teremka chini.
Tunasoma alafu ndio. Luka
Ile 14
4:14, Luka mtakatifu inasema hivi.
inasema nini?
Kitabu cha Luka 4.
Ile
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya,
Yesu akaenda Galilaya.
habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akihubiri akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ndio Yesu alikuwa anafundisha katika masinagogi akitukuzwa na watu wote. Maliza andiko.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Hapo Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Takabutugo, tabia ya Yesu, anaingia ndani ya sinagogi. Hiyo ndio sawa. Dada, unaruhusiwa kwenda kama unataka kwenda, na kama unataka kusilimu tunakukaribisha. Kwa hivyo tabia ya Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje? Sinagogi. Sawa, kwa mujibu wa Biblia. Sawa. Hii sinagogi unajua ni nini? Haujui. Muoneshe baba asije akarudi Kitui bila kujua ukweli. Afadhali ajue leo, asije akasema Waislamu hawakumwambia. Soma. Ndio.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Ndio. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti.
Wayahudi. Njoo karibia brother. Dada, pishe huyu brother hapo. Ewa. Ndivyo hivyo ndio raha duniani. Subiri kidogo, tutaenda kwake tu. Wayahudi ni kabila ama ni dini?
Ni
Kuna dini inaitwa Wayahudi, kabila ya Wayahudi, sawa?
kabila
Wakaingia ndani ya nini?
ya kanisa. Sinagogi
Ambayo ni
ni msikiti.
sio nini? Hapo ukisema kanisa unakosea. Kanisa haijatajwa hapa. Kanisa hapa haijatajwa. Imetajwa nini?
Msikiti.
Na msikiti. Wanaingia kila nani? Msikiti wanaingia kila nani?
Watu
Watu hao wanaitwaje?
Waislamu wa Mungu
Waislamu wa Mungu. Na Yesu alikuwa anaingia wapi?
hapo ndani
Ikiwa wewe baba utafuata Yesu, na wewe utajipata wapi?
msikitini ndani.
Je, uko tayari kumfuata Yesu ama leo unapiga Yesu? Anakuja kidogo. Wacha achukue simu, lakini amefikishiwa. Wa ma alaina ila albalagh. Juu yetu tulikufikisha tu. Brother, nimesikia umelalamika. Saa yako ya kulalamika imefika.
Ningependa arudie maandiko
Gani?
hiyo amesoma sahihi mambo kuhusu synagogue.
Ile 16 Luka.
Sinagogi, msikiti. Oh, bali nimesoma. Hata hapo nimesoma. 4:14.
Alafu wewe unanyolewa kama mahujaji, kama Waislamu. Bado iko kofia na nitakuvalisha hivi karibuni.
Insha Allah.
Alafu na kanzu mrefu ile ya kula nini? Kula ubwabwa pale kwa maulidi. Muhimu. Kija bila kanzu hapa fauzi hakupi chochote. Teremka chini.
4:14 nasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Inasema nini? Ndio. Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ndio.
Sawa, umesikia? Yesu alikuwa anaingia kwa masinagogi.
Ndio.
Okay, kuna kitu moja ningependa to define.
Ndio.
Sinagogi, mosque ni msikiti. Msikiti kwa Kiswahili ni msikiti, sio?
Ni msikiti.
Mosque kwa English.
Na Kiyahudi imeitwa nini?
Yahudi sio kwa Kiislamu, kwa Kiyahudi.
Imeitwaje?
Synagogue. Kwa Kiyahudi, sio kwa Kiislamu.
Na sikatai, kama vile kwa Kiswahili ni nini?
Kwa Kiyahudi.
Na kwa Kiswahili ni nini?
Bas, my main point iko hivi. Nimesikia mkisoma kuhusu Yesu alitenda sikia kwanza.
Unajua matatizo yako ni kuelewa.
Yesu alitenda miujiza pia akiponya watu.
Ndio.
Nataka mniambie Muhammad, Mtume Muhammad sijui whatever whatever, alifanyako miujiza gani vile Yesu alifanya?
Yesu hakufanya muujiza wowote. Nipe muujiza moja Yesu alifanya.
Biblia imesema aliomba masinagogi, fanya nini alifanya.
Nataka hivi. Nataka hivi, hebu nisikilize kwanza.
Nataka uniambie Muhammad, usiniweke maneno kwa mdomo.
Nisikilize kwanza. Nataka hivi, nisikilize. Nataka hivi.
Nataka tufuate maandiko.
Wewe umesema Yesu alifanya miujiza mingi, sawa?
Rudia tena hiyo mstari umesoma sasa.
Asubiri, chukua mic. Amesema Yesu alifanya miujiza mingi, akawa anadai muujiza ule Muhammad alifanya, na mimi nikawa kinyume na hilo. Yesu hakuna muujiza alifanya. So kama unataka nikupatie muujiza Muhammad alifanya, kwanza nipe muujiza moja Yesu alifanya. Maana mimi sijaona mahala Yesu alifanya muujiza.
Maandiko gani? Nisome pale pale nimesoma. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha
Ndio. Ndio. Sio alikuwa akifanya miujiza, alikuwa akifundisha,
katika masinagogi yao, akitukuzwa wote walioko msikitini.
akitukuzwa na watu. Sio alikuwa akifanya miujiza. Brother, hakuna muujiza hata moja Yesu alifanya. Ameenda huyo. Machaine, Machaine, naomba nikusalimie. Achana na kelele za huyo. Njoo nisalimie bwana. Maneno ya Mungu. Yesu anasema tukipendana atakaa ndani yetu. Wa alaikum salamu. Unaitwa nani?
Mimi ni mwenzenu, mimi naitwa Kennedy Matindo Mbai.
Haya, karibu kwa hii kiti brother.
Karibu.
Naona brother yangu anakuja hapa.
Mizigo yako ungekuja nayo tu hapa.
Njoo mheshimiwa. Kaa hapo.
Karibu sana.
Karibu sana mheshimiwa. Jisikie uko nyumbani.
Naona mheshimiwa wengine hapa wako watatu.
Huyu
Wako kama watatu hivi.
brother, hebu mpe mic. Brother, kuna nini?
Ndugu, nashukuru. Kidogo niko na swali.
Ndio.
Wakati nyinyi mnashika Biblia mnasoma, ikifika ile nafasi nataka kusoma Quran mnanikataza.
Ndio.
Kwa nini?
Mpe huyo mic, swali nzuri. Anasema sisi tukichukua Biblia tunasoma hatukatazwi. Yeye akitaka kushika Qur'ani asome anakatazwa. Kwa nini? 5:90 Qur'ani.
5:90 Qur'ani inasema hivi.
Sikiliza, vitu sio za kawaida hizo.
5:90.
Hiyo inaambatana na yeye.
Mr. Kinyasa ametia kona.
Hapa hawezi.
Bye bye.
Hawezi ongelea na kijasa hapa, labda aje na suti na tai.
Hapa mpaka avae kanzu.
Teremka chini.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, enyi Waislamu, bila shaka kwanza ulevi, kamari na kuabudiwa
bila shaka ulevi, kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli,
yaani mambo ya ugaga ugaga, anatibu kisirani, kuita aliyepotea, kesi, yote haya
na kwa vinginevyo, yote haya, ulevi, uchawi, zote ni uchafu.
ndio, yote haya ndio. Kwa hivyo huyu hafai kushika Qur'ani kwa sababu ni nini?
Meleko ni mchafu.
Maliza andiko,
Ni katika kazi ya shetani.
ni katika kazi ya nani? Maliza andiko.
Inazidi kusema, basi jiepusheni
Watu kama hawa tujiepushe na
navyo ili mpate kufaulu kutengenekewa.
Kwa hivyo akiguza Qur'ani hatuwezi kufanya nini?
Hatuwezi kumkubalia, ni mchafu, amekunywa keroro, ni najisi tu, uchafu.
Kwa sababu yeye ni nini? Pombe ni nini? Na Qur'ani 81:11. Sikiliza Qur'ani 11 Al-Karim.
81 81 11
Inasema nini?
Inasema hivi
Nadhani Suratul Abasa.
80 11, asivyo
Sivyo, sio vile unafikiria brother.
hakika aya ya Qur'ani ina sivyo, hakika aya ya Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha.
Unasikia? Sivyo, sio vile unafikiria.
Qur'ani ni nasaha, ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika,
Ukipenda mawaidha ya Qur'ani utawaidhika.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Kama hutaki Qur'ani, potelea mbali. Teremka chini.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Hii Qur'ani imetoka katika kurasa zilizoheshimiwa, kurasa ambazo zimetukuzwa, kurasa ambazo zimetakasika, hazina uchafu.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika wa Mwenyezi Mungu watukufu tena wacha Mungu.
Ndio waandishi, ndio. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu safi, hauwezi kugusa ukiwa umekunywa pombe. Brother, ndio hauwezi gusa. Subiri kwanza. Mwisho hauwezi pewa maiki. Kwa nini? 5:11 Wakorintho wa kwanza, tumpatie huyu brother.
5:11 wa Korinto wa kwanza.
Wewe hata maiki ni marufuku kupewa, hata Qur'ani. Teremka chini.
Ni bid'a.
Ni Peter, huyu ni Peter mwenyewe. Teremka chini.
Lakini mambo yalivyo na aliyoandikia kwamba msichangamane
Vile tu mambo yalivyo, tumeandikiwa tusikae pamoja
na mtu aitwaye ndugu
na mtu aitwaye ndugu mzizi, tusikae pamoja naye.
akiwa mzinzi au mwenye kutamani
Mtu ambaye anatamani wake za watu tusikae pamoja naye.
au mwenye kuabudu sanamu
Mtu anaabudu sanamu tusikae pamoja naye.
au mtukanaji
Mtu anatukanana tusikae pamoja naye.
au mlevi kama ndugu yetu
Mlevi kama brother hapa tusikae pamoja naye.
au mnyang'anyi.
Mtu ambaye ananyang'anya watu tusikae pamoja naye.
Mtu wa namna hii, yani mlevi,
Mtu wa namna hii unamuona huyu,
msikubali hata kula naye.
wewe ambao dhie tu. Dhie tu. Wewe na nginya mukanjure tu tutigoke kuria nawe. Ambao dhie. Ne Biblia yako negatinie. Brother, ujambo?
Sijambo.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Nicholas.
Nicholas.
Yes.
Mimi ni Muislamu, wewe?
Mkristo.
Nampenda Yesu, wewe?
Nampenda Mungu.
Unampenda Mungu.
Amen.
Ehe, swali lako.
Ehe.
Huyu mlevi atoke. Toka kidogo.
Tunaomba utoke.
Unaomba utoke. Kwa hili.
Ndugu zetu Waislamu. Mi si pastor, mi si nini, lakini nimevutiwa na zile maneno mnaongea hapa jioni ya leo. Nimesikia mkiongea kuhusu miujiza ile Yesu alifanya na mkasema hakufanya. Tunadhani zote tunaomba tuelekee mbinguni tukuwa watakatifu. Kweli ama uongo?
Ukweli huyu kile kimemleta hapa amesikia vibaya, tunasema Yesu hakufanya miujiza.
Sawa, hatuna imani ya kutosha juu hukushuhudia, mimi sikushuhudiwa, na hata ile kitu najua, na mimi pia niko na imani ya kutosha.
Mimi nina imani ya kutosha. Ndio.
Yes. Yesu unasema hakuwa ama alikuwa?
Yesu alikuweko.
Ndio. Alikuweko.
Ndio.
Muhammad alikuwa ama hakuwepo?
Alikuwepo.
Mungu yuko ama yuko?
Mungu yuko. Mpe maiki 3:13 kitabu cha Kutoka.
Ehe.
3:13.
Anauliza Mungu yuko ama hayuko. Alafu nitaweka sawa. Niliposema Yesu hakufanya miujiza, usinibebe vibaya. Unajua wengine wanaona haka kampiga Kristo haka, hao Waislamu wapinzani haka kanapiga Yesu, ati Yesu hakufanya miujiza. Na tunajua kwamba kuna watu walikula mikate 5 ikawa mikate 5,000 na samaki 2 ikawa samaki 2,000. Ai, tunasikia Yesu alitembea juu ya maji, vipofu waliona. Alafu huyu kijana anasema Yesu hakufanya miujiza. Nitakueleza ninamaanisha nini. Teremka chini.
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu,
tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia,
tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia,
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu.
na wakaniuliza jina lake ni nani,
Nao wakaniuliza jina lake nani?
niwaambie nini?
Mimi niwaambie nini?
Mungu akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa,
mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli.
mpe. Kumbe Mungu yuko ambaye yuko.
Yuko, tunaamini
Kwa hivyo hana kutokuwepo Mungu. Mungu yupo na yupo. Sawa.
yuko.
Niliposema Yesu hakufanya miujiza, Kwamba hakuna miujiza ilifanyika juu dhidi ya Yesu. Ilifanyika, lakini aliyefanya miujiza sio Yesu. Aliyefanya miujiza ni nani? Kitabu ni Matendo ya Mitume 2:22 kama sikosei.
2:22 Matendo ni ya Mitume inasema hivi, 2:22,
Ndio. Inasema nini? Matendo ya Mitume 2:22.
enyi waume wa Israeli,
Sikiliza, hapa hakuna waume wa Israeli, ni waume wa Kenya. Sikiliza hizi maneno. Ehe.
sikilizeni maneno haya.
Sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti,
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu na miujiza na ajabu na ishara
na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wa Yesu kati yenu. Kumbe aliyefanya miujiza kwa kupitia mkono wa Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo mwenye miujiza ni nani?
Ni Mungu.
Ndio hiyo nilikuwa namaanisha. Yesu hangefanya chochote wala hawezi fanya chochote. Aliyefanya ni nani?
Ni Mungu. Muhammad naye akafanya nini ndugu yangu?
Nataka kujua kile alifanya.
Alifanya nini? Juu hakuwa mtu wa kawaida, tuseme alikuwa pia mtume, alitumwa akafanya nini?
Muhammad, mpe huyo maiki. Qur'ani 13:7.
Qur'ani 13:7.
Ndio. Sio kila mtume ana desturi yake ya kuongoza. Sikiliza hizi vitu.
Qur'ani 13:7.
7. Ndio.
Na usema wale waliokufuru,
Na wanasema waliokufuru, yani makafiri, husema mbona Muhammad,
mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake?
kwa nini hatuoni viwete ukitembeza Muhammad? Kwa nini hatuoni vipofu vikio?
Hakika
Maana wamezo, yani walikuwa wakisema hata zama zile walikuwa wakimwambia Muhammad, kwa nini hukuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mungu ili tuone?
wewe ni mwonyaji.
Muhammad kazi yake ni kuonya. Wewe ni muonyaji,
Na kila kaumu ina mwongozo wake na namna yake ya kuongoza.
na kila watu wana mwongozo wake na namna yake ya kuongoza.
Namna ya kuongoza kwako wewe
Namna ya kuongoza kwako wewe Muhammad
ni kwa kuonyesha hoja.
ni kwa kuonesha.